Inaomba sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri, tuanze ratiba yetu kwa neno la ukaribisho kutoka kwa Kaimu Rais wa Mesi ya Maafisa Makao Makuu ya Jeshi, Meja Jenerali Hawa Isa Kodi. Asante.
Awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku hii ya leo katika viwanja hivi tulivu vya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Lakini pili, nitumie nafasi hii kukaribisha sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika hafla hii ambayo imeandaliwa na Mkuu wa Majeshi ya kukukaribisha wewe, japokuwa afande Mkuu wa Majeshi alishatueleza kwamba wewe sio mgeni, ni mwenyeji katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe tena kwa mara nyingine tuweze kufurahi pamoja, tupate chakula, tupate vinywaji na tupate burudani kwa kadiri ambavyo Mkuu wa Majeshi amekuandalia. Asante sana Mheshimiwa Waziri na karibu sana makao makuu ya jeshi hapa Msalato. Asanteni kwa kunisikiliza.
Awali ya yote nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai kwa siku hii ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kwanza kabisa kukukaribisha wewe waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa hapa ndani ya makao makuu ya jeshi Msalato. Natambua kuwa sio mara yako ya kwanza kukaribishwa. Miaka miwili nyuma iliyopita tulikukaribisha kwa tukio kama hili, lakini baadaye ulienda huko ulikokuwa na sasa hivi umerudi, tunakukaribisha tena kwa mara ya pili. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi. Hii huwa haitokei mara nyingi sana, ni mara chache. Nafikiri kuanzia kuasisiwa kwa jeshi letu, basi hii ilishawahi kutokea hivyo kwa waziri wetu aliyekuwa kwa wakati huo Hussein Mwinyi. Alitoka kama ulivyotoka wewe, baadaye tena akarejea kama ulivyorejea wewe. Kwa hiyo ni vipindi viwili. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, nichukue fursa hii nikupongeze sana sana kwa madaraka ambayo umekasimiwa na Mheshimiwa Rais ya kuja kuitumikia hii wizara. Nirudie tena, sio mara nyingi, ni mara chache kutoka alivyoondoka Hussein Mwinyi wakati huo, basi ni mara ya tatu hii. Kwa hiyo aliondoka pia akarejea kama ulivyorejea wewe. Alipewa madaraka mengine lakini wakamrudishia yale madaraka mengine haya kama uliorejeshewa wewe. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana sana Kwa kuaminiwa. Mheshimiwa Rais amekaa akatafakari, akaona akurejeshe wewe yule yule ambaye tulikuwa wote miaka miwili iliyopita. Mimi nikupongeze sana kwa sababu kuteuliwa kwako ni ishara kuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anayo imani kubwa na matarajio makubwa kutoka kwako, mpaka akaamua kukurejesha tena wewe. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa madaraka hayo mapya. Tunatambua kuwa ulishaanza kazi na wewe sio mgeni kwenye hii wizara, lakini tukasema hapana, leo tukuombe uje urasimishe kurudi kwako kwa mara ya pili. Ulikuwa na imani, ulikuwa na picha zile za mwanzo, lazima upate picha zingine za pili. Ndio maana tukasema Mheshimiwa, tunakuomba basi uje urasimishe kurudi kwako kwenye wizara yako ya zamani. Hapa ni nyumbani Mheshimiwa, ni nyumbani kwako, tunakukaribisha sana. Kwa hiyo tendo tunalofanya leo hii ni kurasimisha yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameamua. Utakubaliana na mimi, ulipoteuliwa kwa mara ya pili, Mheshimiwa hakusema wewe ulishawahi kuwa waziri wa ulinzi, na hata hivyo ulikuwa waziri, lakini ulikula kiapo mara ya pili. Kwa hiyo na sisi tukasema na wewe uje tena mara ya pili kurasimisha hiyo. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Hapa nimeambiwa nije nikukaribishe ili uweze kuwasalimia maafisa wa mesi hii ya maafisa ya makao makuu ya jeshi kwa niaba ya maafisa wengine wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa nikianza hotuba ina maana nakiuka maelekezo, na mimi sipendi. Takiwa niseme machache ili nifanye kile kilichonileta kwenye podium hapa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, sasa nichukue fursa hii nikukaribishe rasmi kwenye podium ili uweze kuongea na hawa maafisa, lakini pia kuna askari wachache. Tunaamini yupo mwakilishi wao wa askari, kwa hiyo ni pamoja na askari wako hapo. Kwa hiyo wasalimie maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, hawa ni kwa niaba yao, lakini pia kwa kupitia huyo Warrant Officer 1, askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wetu.
Niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeambiwa niwasalimie, nimewasalimia. Simetosha General, nimeshawasalimia. Asante sana kwa kunikaribisha, nawashukuru sana sana kwa makaribisho ambayo mmenipa. Ingawaje nimesema karibu nyumbani, niseme tu najisikia niko nyumbani. Asanteni sana sana, burudani kubwa, na tumeanza na kikao, tumefanya kikao kizuri, kwa hiyo nawashukuru sana. Nimefarijika kuwa na nyinyi, lakini kabla sijaendelea, kama ulivyosema CDF, ni kwamba ni kweli ni dhamana kubwa na ni heshima kubwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuona kwamba bado anaweza kunirejesha huku nifanye kazi na nyinyi. Kwa hiyo nawashukuru sana, na hii ni dhamana nimepewa mimi, lakini ni dhamana tumepewa sote, kwa sababu kazi ya kulitumikia jeshi ambayo ikiwa ni sehemu ya wizara ni kazi kubwa sana na ni kazi ambayo ni muhimu sana kwa taifa lolote. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kufanya kazi pamoja. Mnafanya mengi mazuri yanaeleweka, pamoja kwamba nilitoka kwa miezi 11, nilikaa huku mwaka mmoja, nikatoka miezi 11. Bahati nzuri wizara niliyokuwa ilikuwa ni wizara ambayo ina ukaribu sana na wizara hii. Kwa hiyo tuliendelea kushirikiana katika mengi na niliendelea kuona uchapakazi wenu. Na kama ambavyo nimesema mara zote sasa kwamba kazi mnayoifanya ni kazi kubwa sana, na wakati mwingine si kazi rahisi, ni Kazi ambayo mnajifanya kwa kujitoa kwa moyo. Kwa hiyo hili linaeleweka, niwahakikishie tu kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inautambua umuhimu wenu, inautambua mchango mkubwa katika taifa hili, kwa sababu bila amani, bila usalama hakuna maendeleo katika jamii yoyote. Kwa hiyo na kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona, kwa hiyo mengi yamefanyika kwa kuwawezesha kivifaa, na sasa hivi nashukuru sana Jenerali CDF, mazoezi yamerudi, yanafanyika kwa nguvu zote. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba mazoezi hayo yanafanyika kama ambavyo umeyasimamia. Najua pia kulikuwa na vikwazo, lakini hii pia ni demonstration ya jinsi gani serikali inatambua umuhimu wa kuwa na jeshi ambalo ni imara. Uimarishwaji utaendelea na unaendelea katika maeneo mengine kama ambavyo mnafahamu na kama ambavyo viongozi wenu wameendelea kuwapa taarifa na wataendelea kuwapa taarifa. Binafsi niseme tu nitaendelea kufanya kazi na nyinyi. Mimi ni bure bila nyinyi, kwa sababu ili kazi iweze kuonekana, sisi tuko wizarani ndio, lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na nyinyi. Kwa hiyo ili kazi yetu iweze kuonekana inategemea sana utendaji wenu na inategemea sana ushirikiano tunaopata kutoka kwenu. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na tuwe na imani kwamba serikali iko pamoja na sisi. Tuko katika kipindi kigumu kama mnavyofahamu. Yako majaribio mengi duniani, matishio ya kiusalama yanabadilika kila siku. Tuendelee kujipanga ili kukabiliana nayo. Tumefanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na vyombo vingine kupambana na ugaidi ambao lilikuwa tishio kubwa, pamoja na kwamba lilikuwa kwa nchi jirani, lakini bila sisi kujipanga ina maana lingeweza kuja kwenye upande wetu pia. Tuna nchi mbalimbali majirani zetu wako katika matatizo mbalimbali, tunaendelea kuwasaidia, lakini kwa kuwasaidia tunajisaidia sisi pia wenyewe. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwa kufanya hivyo tunaendelea kuhakikisha kwamba mipaka yetu inabaki kuwa salama. Huwa sisemi sana, kwa wale wanaonifahamu mimi napenda vitendo zaidi. Kwa hiyo tutaonana katika vitendo. Kwa leo niishie hapa, niseme tu kazi iendelee na asanteni sana.